Alizaliwa tarehe 29 Januari 1968 katika kijiji cha Isandula, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Maisha ya kiroho. Marehemu TIXON Tuyangine NZUNDA alipata sakramenti ya ubatizo na komunyo ya kwanza tarehe 23 Disemba 1983 katika parokia ya Vwawa. Aidha, alipata kipaimara tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 1984 katika parokia ya Vwawa. Marehemu TIXON Tuyangine NZUNDA alifunga ndoa takatifu na Bi Anisia Grace Mgoma mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2000 katika parokia ya Ujewa Mbarali, na walibarikiwa kupata watoto wanne. Elimu. Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 inasema, mshike sana, mkamate sana huyo elimu, usimwache aende zake, maana ndiye uzima wake. Na alisema hii kwa sababu watoto wake wote wako shuleni wanasoma, wengine wako vyuoni. Lakini hata Korani imesema tafuteni elimu hata kama ni Uchina. Marehemu TIXON Tuyangine NZUNDA alipata kusoma katika maeneo mbalimbali. Mwaka 1984 alipata elimu ya msingi primary education katika shule ya msingi Nandanga. Mwaka 1988 alimaliza elimu ya sekondari kidato cha 4 ordinary level katika shule ya sekondari Mbozi. Marehemu pia alifanikiwa kujiendeleza na kumaliza elimu ya kidato cha 6 advanced level education mwaka 1991 katika chuo cha walimu cha Korogwe mkoani Tanga. Baada ya kumaliza elimu ya kidato cha 6, marehemu alijiunga na chuo hicho hicho cha Korogwe kwa elimu ya diploma ya walimu ambayo alihitimu mwaka 1992. Marehemu TIXON hakuishia hapo katika kujiendeleza kielimu, ambapo alijiendeleza katika fani ya uongozi wa umma katika chuo cha maendeleo cha Mzumbe mkoani Morogoro na kufanikiwa kutunukiwa stashahada ya uongozi wa juu wa umma Advanced Diploma in Public Administration mwaka 1997. Mwaka 2003 alihitimu elimu ya shahada ya uzamili Masters Degree in Public Administration major in Human Resource Management katika chuo kikuu cha Mzumbe. Na mwaka 2009 alifanikiwa kuhitimu na kutunukiwa shahada nyingine ya uzamili ya maadili Masters of Science in Global Ethics katika chuo cha Birmingham nchini Uingereza. Kazi alizofanya katika utumishi wa umma. Marehemu TIXON Tuyangine NZUNDA aliajiriwa serikalini kwa mara ya kwanza mwaka 1992 kama afisa elimu daraja la tatu katika Wizara ya Elimu na Utamaduni, ambapo alihudumu katika wizara hiyo mwaka 1997 hadi mwaka 1997. Mwaka 1997 marehemu alihamia katika halmashauri ya wilaya Mbarali na kubadilishiwa kazi kutoka afisa elimu na kuwa afisa utumishi, ambapo alihudumu katika halmashauri hiyo hadi mwaka 2002 alipohamia halmashauri ya wilaya ya Kibondo na kuwa mkuu wa idara ya utawala na usimamizi rasilimali watu. Na mwaka 2003 alihamia halmashauri ya wilaya ya Handeni na kuendelea katika wadhifa huo wa ukuu wa idara ya usimamizi wa utawala, usimamizi na rasilimali watu hadi mwaka 2005. Mwaka 2005 marehemu alihamia ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kama afisa tawala mkuu, ambapo alihudumu katika ofisi hiyo hadi mwaka 2010 alipoteuliwa kuwa katibu wa ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Uongozi wa Umma. Nafasi hiyo alitumikia hadi mwaka 2015 alipoteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Mwaka 2016 marehemu aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kuwa katibu tawala mkoa wa Rukwa.
Na mwaka 2017 aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI aliyeshughulikia elimu hadi mwaka 2019. Mwaka 2019 marehemu TIXON alipandishwa cheo na kuteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu hadi mwaka 2022 alipohamishiwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo alihudumu katika wizara hiyo hadi tarehe 16 Machi 2023. Mwaka 2023 aliteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, nafasi aliyoitumikia hadi umauti unamkuta tarehe 18 Juni 2024. Kifo. Tarehe 18 Juni 2024 marehemu TIXON Tiloyangine NZUNDA alikuwa na afya njema, aliingia ofisini, alifanya kazi kama kawaida yake, ni mtendaji mzuri. Alifanya kikao na naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, alifanya kikao na meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia alifanya mkutano mkubwa na ujumbe kutoka Namibia uliokuwa unaongozwa na gavana wa Oshana. Baada ya kuagana nao muda wa chakula, alikuwa anaelekea uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa majukumu mengine. Marehemu alifikwa na mauti mnamo siku hiyo ya tarehe 18 kwa ajali ya gari iliyotokea wilayani Hai akiwa kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, ajali hiyo ilisababisha kifo chake na aliyekuwa dereva wake Alphonse Edison. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro tulipoteza watu wawili kwa wakati mmoja. Salamu za ofisi ya mkuu wa mkoa, nadhani mheshimiwa mkuu wa mkoa atasimama atazitoa mwenyewe. Enzi za uhai wake marehemu alifanya kazi kwa weledi na bidii katika kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa wake, pamoja na kuwa na mahusiano mazuri na viongozi wenzake kuanzia ngazi ya wizara, mkoa, wilaya na halmashauri pamoja na watumishi wengine wote. Kwa ujumla, watumishi wa mkoa wa Kilimanjaro tumepoteza kiongozi tuliyemtegemea sana na watumishi wamesikitika sana. Pia kwa ushirikiano wa wote ambao mmekuwa nasi, hasa kanisa kwa ibada au misa iliyofanyika Kilimanjaro, Dar es Salaam na hapa Songwe. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.